WanawakeLive.
Ndugu zangu, kwenye video hii ni kwamba nataka niwaombe sana kuhusiana na yule mama ambaye alikuwa na tatizo la mirathi, akaja hapa ofisini kwetu tukamsikiliza akiwa analia kilio kikubwa sana. Wanawake wana changamoto kubwa sana linapokuja swala la mirathi. Huo ndio ukweli. Na ndio maana nilifurahi sana juzi nilivyowaambia kwamba Temeke sasa kuna mahakama ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya wanawake kwenye mirathi, kwenye ndoa na mambo haya ya kutelekezwa na watoto na nini. Kwa hiyo huenda ikapunguza hii changamoto, lakini kwa hatua ya sasa mama ambaye alifika hapo na kutulilia kilio kikubwa hivi, hivi kweli jamani tunamwacha hivi hivi? Hapana, sio vizuri. Nimeongea naye nikamuuliza, vipi umepokea michango yoyote? Akasema hapana. Sasa basi nikasema nitaongea na nyinyi ndugu zangu, hasa wanawake wenzangu, najua wako akina baba pia wenye nia njema ambao watatuchangia. Tumsaidie yule mama. Yule mama, fikiria wale watoto kama watoto wako wako nyumbani. Sio kwamba kulikuwa na shida. Aliolewa vizuri, mume wake alishafiwa na mke wake, kwa hiyo yeye akaja akaolewa. Lakini baba alikuwa na watoto wengine. Kwa hiyo wakaenda wakajenga sehemu nyingine, wakaishi vizuri, watoto walikuwa wanasoma shule nzuri, na ndio maana deni hapo lipo milioni 3 sijui na kitu gani. Kwa sababu watoto walikuwa shule nzuri, baba yao alikuwa anaweza kuwalipia. Na nilisema hivi vitu hapa tunafanya, lakini pia jifunze, jiulize, hivi mimi leo nikidondoka ghafla sasa hivi nikaondoka, kwa sababu hapa duniani sio kwetu, watoto wangu wataendelea kusoma shule wanazosoma? Inabidi sasa hivi tukate bima za elimu za watoto, ili ukiondoka unajua kabisa watoto wangu watasoma mpaka labda chuo kikuu. Mtoto akimaliza chuo kikuu, hata kama haupo, yeye atapambana na hali yake. Lakini sio mtoto yuko shule ya msingi, umedondoka ghafla, mtoto hawezi tena kuendelea. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, kama wewe ni binadamu unayeamini hata kwenye kutoa sadaka tu, hebu huyu mama sadaka yako baada ya kuipeleka huko unakoipelekaga, hebu itume kwa huyu mama walau 1000 tu. Mimi najua kwa wafuasi wangu ambao niko nao, tukasema tu tunamtumia 1000 moja kwa uaminifu. Kama wewe ni mpenzi wa harakati zangu, tufanye basi japo tabasamu kwa mtu huyu mmoja. Yule mama na vitoto vyake vile viwili, watoto akalipa lile deni, watoto wakarudi shule za elimu bila malipo. Mungu atubariki shughuli zetu tunazofanya kila siku. Kwa naomba sana tuweze kumsaidia. Namba yake ya simu nitaweza kuiandika kwenye hii video. Hiyo namba ambayo itakuwa inatokea itakuwa ni ya kwake. Naomba yani tusichukue siku mbili tatu. Naomba sana, yani ndani ya siku mbili tatu nikimpigia simu atupe shukurani kwamba amefanikiwa, amepata hela, anaenda kulipa deni, watoto wake wanaenda shule. Mimi nakuhakikishia tutabarikiwa kwa pamoja. Kweli kabisa. Yani ni sadaka bora upeleke kwa mtu ambaye, imagine machozi aliyotulilia, na kila mtu nimeona anahuzunika na mama. Hebu tumsaidie jamani, ndugu zangu, nawaomba sana tumchangie. Namba yake ni hii ambayo nitaiandika kwenye hii video, itakuwa inaonekana. Siweki namba za ofisi, siweki namba yoyote zaidi ya namba ya huyu mama. Tafadhali sana mtumie chochote. Ukitaka kujua story yake kwa undani, video yake iko kwenye YouTube yetu, ni ya dakika 8, msikilize mwanzo mpaka mwisho. Au la, kuna video fupi ya dakika 4 ambayo pia na yeye anataja hizo namba, nenda msikilize. Lakini yote kwa yote anatupa wake up call sisi wote kama wazazi hapa duniani tunapita. Wengine tunasomesha watoto wetu shule za gharama, tuwakatie bima ya elimu ili mambo yakiwa sio haupo, watoto wanakuwa na uhakika wa kusoma. Lakini kingine, wosia. Watu wanaogopa sana kuandika wosia kwa ajili ya kusema tunajichuria. Jamani, hebu tuelimike. Watu wanaandikaga wosia, umeandika wosia? Haya, lakini yote kwa yote, mirathi ni janga, hasa kwa wanawake na watoto. Mirathi ni janga kubwa mno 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 mno. Sijui tutafanyaje, lakini labda tutunge sheria ambayo itakuwa inasema tu moja kwa moja kwamba kama kati ya baba na mama yeyote anayetangulia, yani anayebaki ndio anakuwa msimamizi wa mirathi automatic, ili ndugu wasianze kurukia rukia. Nafikiria kitu kama hicho. Sasa sheria kama hizo inabidi tu viongozi wetu, hasa wanawake ambao wako bungeni, waweze kupigania sheria ambazo zitawalinda wanawake, zinawapa wanawake ulinzi. Sijui, lakini mimi nafikiri hiyo ndio namna ambayo tungeweza kweli kuwakomboa wanawake.
Hasa wa Tanzania. Mirathi inawamaliza wanawake na watoto. Namna ya kuwasaidia, tuweke ulinzi wa sheria. Ameondoka baba, kwa sababu baba mara nyingi mama akiondoka, baba hamnaga anayemfuata, hata kama mali ni za mama, hakuna mtu anasogelea. Lakini aondoke baba, wameingia, wamevamia. Sasa tuweke sheria hivi, anapoondoka baba, yani automatic msimamizi wa mirathi ni mama, ili ndugu wasiingie kuja kufanya vurugu zao. Huo ni ushauri wangu, lakini kikubwa nitaka nimwombee mama msaada. Tafadhalini ndugu zangu, 1000 tu sadaka yako ikamfute mama machozi yake, na nakuhakikishia Mungu atafungua kila njia ambazo pengine zilikuwa hazijafunguka mahali fulani. Sisi wote tunaelewa, tunatafuta mafanikio, lakini pia toa ili ubarikiwe zaidi. Asante.
WanawakeLive.